Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, msikilizaji wa 94.5 ikikutangazia mubashara Tanga, Tanzania, 12 barabara, mjengo ukiwa ni wa ICC ghorofa ya pili. Haya, nipo naye Abdallah Salim Gereza, nipo naye Ustadh Uthmani, nipo naye Sheikh Habibu, ni Pangani na Lushoto. Naomba vitabu vifungwe sasa. Ng'ombe hanenepi siku ya mnada. Naomba vitabu vifungwe, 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 vifungwe na muanze kuchagua maswali sasa ili tuendelee na shughuli yetu kati ya Lushoto na Pangani. Ambapo nikiangalia msimamo hapa jini utaji ni uache tu Msimamo.
Umenona. Umenona.
Lushoto michezo mitatu ana pointi 11 anakamata nafasi ya 5, wakati Pangani anakamata nafasi ya mwisho michezo mitatu pointi 7. Wakati Korogwe na Tanga mjini wana michezo minne minne pointi 11 11. Yaani Lushoto na 11, Korogwe na 11, Tanga mjini na 11. Isipokuwa Lushoto na michezo mitatu. Leo anacheza wanne na Pangani leo anacheza wanne. Kwa hiyo lolote linaweza likawa. Lolote linaweza likawa hapa. Aha, haya, nadhani maswali ndio yanachaguliwa vile. Aha. Wakati watu chagua maswali, chagueni ili mjitambulishe. Twendeni shughuli ianze hapa. Handeni anaongoza pointi 19 michezo minne. Kilindi michezo mitano pointi 19 yuko nafasi ya pili. Nafasi ya tatu nakamatwa na Mkinga michezo mitano pointi 16, wakati nafasi ya nne nakamatwa na Muheza michezo minne pointi 13. Nafasi ya tano ni Lushoto ambaye amefungana na Korogwe Tanga mjini. Wana pointi 11 11. Kwa hiyo baada ya matokeo haya nina imani kuna kitu kitabadilika hapa. Kuna kitu kitabadilika hapa. Tayari maswali yashachaguliwa. Baada ya kuchagua maswali, basi naomba mujitambulishe makapteni na mjitahidi sauti. Makapteni mjitambulishe.
Assalamu alaikum. Halima Ali, Captain Team Lushoto.
Alaikum salam, Halima Ali, captain timu Lushoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Abdurrazzaq Uthman Suleimani Balbay, Team Pangani.
Abdurazaki huyo Barbey, timu Pangani. Abdurazak Suleiman Uthman. Haya bwana, kutoka pale maeneo ya Pangani. Lakini imamu wa wapi huko? Kalamu na karatasi, mbona timu ya pili sio ni kuwekewa? Jaji kuchukuliwa Kalamu na karatasi, tukumbushane tu sheria ndogo ndogo. Tunaomba tukumbushane kwamba baada ya swali kuulizwa tutahesabu sekunde 10 na baada ya sekunde 10 tutahitaji jibu. Lakini ikiwa unataka swali hilo lirudiwe, hakikisha sijafika sekunde ya 10. Yaani niko sekunde labda ya 6 ama ya 7 hivi, basi ndio muombe kurudiwa swali. Nikishafikisha sekunde 10 mkisema turudie swali, basi swali hilo moja kwa moja mtakuwa mumelikosa. Na mkishaomba kurudiwa swali kwa mara ya kwanza, haitaruhusiwa tena swali hilo hilo kuombwa tena lirudiwe kwa mara ya pili tena. Yaani nimehesabu sekunde mpaka 6, mkasema rudia swali, jaji akarudia swali, halafu nikahesabu tena sekunde, mkisema tena rudia swali, swali hilo mtakuwa mmelikosa moja kwa moja. Mmefahamika hapo eh? Lakini vile vile anapojibu kapteni, tunaomba mtu mwingine yeyote asimnong'oneze kapteni. Ikiwezekana wewe angalia zako chini, kaa kimya, mwangalie mwenye kapteni, ama sio kapteni yule anayejibu swali. Na muda mwingine kapteni anamuidhinisha mtu. Kwa hiyo yule ambaye anajibu swali hatakiwi kunong'onezwa na mtu yoyote. Sisi tupo tayari kumsubiria dakika 1 mpaka 2 Aende mashariki, magharibi, kaskazini mpaka afike Tanga kaskazini. Sawa bwana. Kwa hiyo ataenda mashariki, magharibi, kusini, mwa wapi wapi, atazunguka we. Lakini tutaka ajibu swali letu na ajibu peke yake pasipo na kusaidiwa na yeyote. Tumefahamiana jamani hapo eh? Kalamu na karatasi tumewapa ili muandike, na maana pengine yule anayejibu swali kapteni kama hajalifahamu kumwandikia anaruhusiwa kulisoma hapo ulipoandika, kwa sababu kuna maswali yanachanganya, tunaruhusu kuandika kwa ili kuepusha ile kumnongoneza, msije mkakosa swali bure. Baada ya kusema hayo, bismillah judge, naomba tuanze shughuli yetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tunaanza wapi?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tunaanza na timu Lushoto.
Timu Lushoto eh?
Timu Lushoto, swali lao la kwanza kabisa linasema hivi: kisiwa cha Madagaskar ni miongoni mwa visiwa vilivyoongozwa na Waislamu kwa miaka mingi iliyopita. Taja.
Jaji, hiyo meki kidogo na inapiga bu bu. Usikae nayo karibu sana.
Sawa. Kisiwa cha Madagaskar ni miongoni mwa visiwa vilivyoongozwa na Waislamu kwa miaka mingi iliyopita.
Ndivyo.
Taja jina jingine la kisiwa hicho.
Swali limefahamika. Sekunde 10. Swali wapi hilo?
Lushoto.
Lushoto eh? Sekunde 10, 2, 4, 6, 8. Tunaomba jibu.
Kisiwa cha Kambal.
Kisiwa cha Kanbal.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Mashallah, Allah bariki. Haya. Nakwenda
Pangani, swali la kwanza kabisa kiupande wao linasema hivi: nani aliyekuwa mfalme katika utawala wa Kiislamu wa Mogadisho mwaka 731 Hijria?
Pangani. Linasemaje? Nani aliyekuwa mfalme katika utawala wa Kiislamu Mogadishu mwaka 731 Hijiria? Sekunde 10.
Naomba nimkabidhi maiki Sheikh Akidu hapa atupe jibu.
Sheikh Akidu umepewa mic, sekunde ni ya 6, 8. Tunaomba jibu Akidu.
Ni Sheikh Ahmad ibn Sheikh Omar.
Sheikh Ahmad ibn Sheikh Omar.
Ahmad ibn Sheikh Omar.
Ahmad
Ibn Sheikh Omar.
ibn Sheikh Omari. Haya.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا يخليك ربنا يخليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا يخليك.
Swali lake.
Swali la pili Lushoto linasema hivi: taja maana ya muqasama.
Ndio. Taja maana ya muqasama. Lushoto eh? Sekunde 10, 2, 6, 8 hizo.
Namwidhinisha Ukhti Husna.
Ukhti Husna umeidhinishwa.
Ni kumtambua babu kama ndugu wa kwa baba na mama.
Ni kumtambua babu kama ndugu kwa baba na mama.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Allah bariki.
Upande wa Pangani, swali la pili linasema hivi: ni ipi tabia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyotajwa katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira?
Pangani. Ndivyo. Ni ipi tabia sallallahu alayhi wasallam? Sekunde 10. Swali limeeleweka, lirudiwe? Ha, nahesabu sekunde 2, 4.
Namkabidhi maiki Sheikh Akidu.
Akidu kwa mara nyingine tena, sekunde ni ya 6. 8. Tunaomba jibu.
Hakuwahi kukitia kasoro chakula hata mara moja.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Akidu mara anasema hata basi, hata hili pia, hata hili.
Aibu gani?
Haiwezekani, maswali yangu haya kabisa. Haiwezekani bwana.
Swali la tatu Lushoto.
Ndiyo. Lushoto, swali la tatu.
Ni sura gani inayojulikanwa kama Suratun Nisa ndogo?
Ni sura gani inayojulikana kama Nisa ndogo? Sekunde 10. 2, 6 sekunde. 8. Tunaomba jibu.
Suratu Talak.
Suratul Talaq.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Ha, mambo hayo. Twenzetu.
Pangani, swali la tatu linaamba hivi: bainisha mirathi hii: mume, baba, ndugu.
Lambaje? Bainisha mirathi hii: mume, baba, ndugu. Mume, baba, ndugu. Bainisha mirathi hii. Na shekhe mmoja, jeshi la mtu mmoja, naangalia mambo vipi? Swali la kwako hili sawa? Sema ndio la kwangu. Sekunde 10.
Nakabidhi maiki kwa Sheikh Kibonde huko. Jeshi la mtu mmoja.
Sheikh Kibonde, jeshi la mtu mmoja. Sekunde 6 zimetoweka. 8, tunaomba jibu.
Mume anachukua nisfu, baba anachukua asaba, mwingine nani? Ndugu anachukua rubu.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا يخليك ربنا يخليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا يخليك.
Tumewapa kalamu na karatasi ili muandike kwa mambo kama haya, kuepusha kuuliza nani nani nani, sababu utakosa bure. Sasa mkiandika ingekuwa wepesi zaidi. Msio na uvivu wa kuandika. Aha, tunaenda
Swali la nne Lushoto
swali la 4. Ndio.
linasema hivi: ni ngapi herufi za idgham na zitaje?
Ni ngapi herufi za idgham? Siburuze, nyanyweni juu na zitaje. Sekunde 10.
Namwidhinisha Ukhti Hadia.
Ukti Hadia, tunaomba jibu.
Herufi za idgham ni sita, nazo ni herufi za idgham ni sita zilizokusanyika katika neno ya yarmalun, ambazo ni alya, arra, almim, alam, anun, alya, amim, anun, alam, alwaw, anun,
Zimekamilika?
Alya,
Angalia mic, mic, mic.
alya, alwaw, arra, alam, amim.
Mic unaiacha.
Zimekamilika?
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا يخليك ربنا يخليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا يخليك.
Sijajua kwa nini wana uvivu kuandika. Yaani kwenye discussion ilikuwa muandike hapo.
Yaani ukiandika unapata wepesi sana. Yani ile kusahau ukiandika yani kulikoni kuanza kuhesabu vidole. Unajua discussion unaandika pale moja hivi inakuwa wepesi. Haya, tunaenda. Tunakwenda. Mnasikika Lushoto, tafadhali. Utulivu tunahitaji. Tupo live, tupo mubashara. Mazungumzo ni baada ya tukio.
Haya. Swali la 4.
Ndivyo.
Wapi ku? Pangani.
Pangani.
Pangani. Linasema hivi. Amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa
Sallallahu alayhi wasallam kuwa
yoyote atakayesimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhan akiwa na iman na kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, je, ameahidiwa nini na Allah subhanahu wa ta'ala?
sekunde 10 Team Pangani.
Namkabidhi Sheikh Akidu huko.
Akidu.
Naam, ameahidiwa kusamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Allah bariki.
Swali la mwisho kwa upande wa Lushoto linasema hivi.
Ndivyo.
Amesema kipenzi chetu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye wivu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Je, wivu wa Allah ni upi?
Sekunde 10 zimetoweka 4, 8 hizo.
Wivu wa Allah ni pale anapomuona muumini anaendea aliyoharamisha.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Swali la mwisho Pangani linasema hivi. Gawa zaka ya ngamia 150 hadi 150.
Hujasikika jaji?
Sijasikika.
Kwa mwisho.
Gawa zaka ya ngamia 150 hadi 159.
Sekunde 10.
Nakabidhi maiki kwa Sheikh Akidu.
Akidu
Hawana jawabu.
hawana.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا يخليك ربنا يخليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا يخليك.
Aha, tunaenda.
Tumemaliza.
Tumemaliza.
درجات عبادة وإيمان، نهارك أغلى ليلك أحلى.
Haya, 32 tayari dakika zimetoweka tangu ilipotimu saa 6 ya mchana. Abdallah mwana wa Ngereza, hebu nipe matokeo.
Naam. Naam, zimekutana timu mbili katika kipindi hiki ambapo kulikuwa na Lushoto na Pangani, ambapo katika alama 5 Lushoto wamepata alama 4 na kukosa 1, na kwa upande wa Pangani kwenye alama 5 wamepata alama 2 na kukosa alama 3.
Ndivyo. Kwa hiyo Lushoto 4
Kwa hiyo Lushoto 4, Pangani 2, 4-2.
2 4-2. Kwa matokeo hayo kidogo yamebadilisha msimamo. Nafasi ya kwanza inakamatwa na Handeni michezo 4 pointi 19. Nafasi ya pili inakamatwa na Kilindi michezo 5 pointi 19. Nafasi ya tatu inakamatwa na Mkinga michezo 5 pointi 16. Nafasi ya nne inakamatwa na Lushoto michezo 4 pointi 15, wakati nafasi ya tano inakamatwa na Muheza michezo 4 pointi 13. Nafasi ya sita inakamatwa na Korogwe michezo 4 pointi 17. Nafasi ya saba vile vile kwa Tanga mjini michezo 4 pointi 11.
Pointi 17.
Pointi 11 bwana, michezo 4 pointi 11 Korogwe.
Alafu nafasi ya saba Tanga Mjini michezo 4 pointi 11. Nafasi ya mwisho michezo 4 pointi 9. Nafasi ya mwisho.
Nafasi ya 8. Eh?
Ya mwisho.
Nafasi ya 8.
Ya mwisho. Michezo 4 pointi 9.
Haya.
Sijajua timu gani lakini ipo timu moja sijataja. Nimetaja Handeni, Kilindi, Mkinga, Lushoto, Muheza, Korogwe, Tanga Mjini. Tanga ina wilaya 8. Kuna wilaya moja hapo sijaitaja hapo. Kwa hiyo ina pointi 9 michezo 4. Na tukumbuke kwamba tunahitaji timu 4 pekee. Na Handeni kabakisha michezo 3, Kilindi kabakisha michezo 2, Mkinga michezo 2, Lushoto michezo 3, Muheza michezo 3, Korogwe michezo 3, Tanga Mjini 3, Pangani 3. Kwa hiyo bado michezo mitatu mitatu kwa wastani. Kwa hiyo tunaelekea ukingoni. Tunahitaji timu 4 ya kwanza mpaka ya 4, ambapo mtu wa kwanza atacheza na watatu na mshindi wa pili atacheza na wanne.
Kwa hiyo alibakisha michezo miwili ni Kilindi.
Kilindi na Mkinga. Kesho wengine pia mchezo 5-5 kesho panapo majaliwa. Haya, tupokee simu chache hapa kwa wasikilizaji kama 4 hivi, alafu tuhitimishe safari yetu. 0655 95 95 kwa haraka haraka hapa.